Naam, assalamu alaikum mtazamaji wa Alfatah TV Online, karibu ni siku nyingine tena, karibu katika mwendelezo wa vipindi vyetu maalumu pamoja na makala zetu. Na leo hapa studio tutakachokizungumzia ni kuhusiana na umuhimu wa damu salama na uchangiaji wa damu salama. Unaniona hapa mbele yako naitwa Nuru Mangi, na hapa studioni kwangu nina wageni ambao nitawakaribisha waweze kujitambulisha majina, alafu moja kwa moja tutaingia kwenye mada ambayo tupo nayo kwa siku ya leo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Karibuni sana.
Asante sana.
Asante.
Nikianza na mtaalamu pale, kwa majina halisi, unaitwa nani, unatokea wapi?
Asante sana. Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa jina naitwa Usi Bakari Mohamed, ni afisa uhusiano wa Mpango wa Taifa Damu Salama ambayo makao makuu yetu ipo hapa Sebleni kwa wazee.
Dada hapa,
Asante ndugu mtangazaji, kwamba jina naitwa Nihfati Mundhari, ni afisa uhamasishaji kutoka Mpango wa Taifa wa Damu Salama Zanzibar.
karibuni sana.
Asante sana.
Nikianza kwa mtaalamu wetu Usi kwanza, labda utupe maana halisi, maana huenda watu wanasikiaga tu damu salama, yaani maana halisi ya damu salama ni nini mtu anaposikia damu salama?
Nashukuru sana. Tukizungumza damu salama ni kitengo au ni mpango wa taifa wa damu salama ambao huu umeanzishwa kwa lengo la kuweka akiba ya damu kwa ajili ya kuokoa maisha ya watu. Na tukienda kuzungumza hilo neno damu salama, ina maana ni ile damu salama ambayo tayari imepimwa na imekutikana iko salama na imekaa kwa ajili ya kumsubiri mtumiaji, yani mgonjwa ambaye anahitaji kutumia ile damu. Kwa hiyo huu ni mpango wa taifa damu salama. Lengo lake ni kuhakikisha kwamba tunaokoa maisha ya watu ambao wanahitaji kutumia damu, badala ya mgonjwa kukaa akasubiri damu imfike, badala yake damu ikae inamsubiri mgonjwa aweze kuitumia. Na ndio maana lengo la kuanzishwa kwa mpango wa taifa damu salama.
Na kwa mpango au mpango wenu huo, labda ni watu hasa wa aina gani ambao huruhusiwa kuchangia damu na ni watu wa aina gani ambao hawaruhusiwi kutoa damu?
Nashukuru sana kwa swala hilo. Tunasema kwamba wale ambao wanatakiwa kuchangia damu ni wale ambao kwanza wametimia umri wa miaka 18 hadi 65. Kipindi hiki chote unaweza kuwa mshiriki wa kuchangia damu. Lakini sio hilo tu, wapo ambao wana umri zaidi ya 18 lakini uzito wao haujafikia kilo 50. Kwa hiyo kigezo cha pili ufikie uzito kilo 50 na kuendelea zaidi. Lakini pia mtu ambaye anatakiwa kuchangia damu ni yule mwenye afya. Tukizungumza mwenye afya kamilifu, ina maana kwamba hana magonjwa endelevu. Kwa mfano, haugui pressure za kutumia dawa kila siku, hana ugonjwa wa kifua kikuu wala hajawahi kuugua kisukari na vitu kama hivyo. Kwa hiyo huyu ambaye atakuwa ana afya ambayo anajiamini yuko vizuri, basi naye anahusika kwenye kuchangia damu. Kwa hiyo mpango wa taifa una watu maalum ambao ni wachangiaji damu au wanatakiwa kuchangia damu kwa kuangalia usalama wao kwanza, lakini pia na usalama wa ile damu ambayo tayari tunaenda kuipeleka kwa mtumiaji.
Kwa hapa Zanzibar, mwamko wa watu upoje katika uchangiaji damu?
Tunasema kutokana na population yetu, yani wingi wetu wa watu ulivyo, tunatakiwa kukusanya chupa za damu 16,000 kwa sensa iliyopita 2012. Na 2021 tuliweza kufanikiwa tukafikia lengo zuri tu na tukafikia chupa 16,040 ambayo hapo tulipiga kofi kwamba tumevuka lengo. Lakini kama sensa 2012, ina maana hiyo sensa itakuwa imeshaongezeka watu. Tunasubiri sensa ya mwaka huu tuone kwamba itatuambia vipi. Lakini kwenye 16,040 ambazo tulikusanya, tuliweza kusambaza damu baada ya kushaifanyia yale mazalio ile damu. Ina maana tuliweza kupokea maombi ya damu kwa hospitali zote 14 za Zanzibar 32,560, ambayo hii ilikuwa ni maombi ya hospitali. Sawa? Kwa hiyo unakuta kuko nusu kwa nusu. Bado tumefikia lengo, lakini bado mahitaji ni makubwa sana kutokana na matumizi yalivyo. Kwa hiyo watu tunasema kwamba wanahamasika, sio kwamba kama tulivyokuwa tumeanza, lakini bado jitihada Zinahitajika zaidi kwa sababu kila siku magonjwa yanaongezeka, kila siku watumiaji wa damu wanaongezeka, lakini wachangiaji damu ni hao hao ambao sisi tunawategemea. Kwa hiyo lengo tukute kwamba tunaingiza wengine wapya na hawa waliopo ili mambo yaende kuwa mazuri zaidi.
Asante sana. Nirudi kwa dada yangu Nifa, swali lako la moja kwa moja kwamba kuna umuhimu kiasi gani katika uchangiaji wa damu?
Asante ndugu mtangazaji. Katika zoezi la kuchangia damu kunakuwa kuna umuhimu kadhaa ambao mchangiaji damu yeye mwenyewe binafsi anaweza akanufaika na hata jamii kwa ujumla pia inaweza ikanufaika kutokana na kitendo chake tu mtu kuchangia damu. Umuhimu wa kwanza ambao ni mkubwa, unapochangia damu kwanza unapata mwenyewe kupata fursa ya kujijua afya yako, kwani katika hili zoezi la damu kunakuwa kuna vipimo kadhaa vinafanyika. Baada ya kuchangia damu, damu yako tunaichukua, tunaifanyia vipimo vikuu 4 mpaka 5. Kipimo cha kwanza tunakupima maradhi yako ya ukimwi, tunapima maradhi ya homa ya ini B, homa ya ini C, maradhi ya kaswende na grupu lako la damu pia unaweza tukalipima. Kwa hiyo hiyo ni faida ni muhimu ambayo mchangiaji damu ananufaika nayo. Vile vile faida nyingine, baada ya kuchangia damu tunakupatia kadi ya wanachama, na kadi hiyo inakunufaisha wewe pale utakapopata emergency yoyote itakayopelekewa uingizwe damu, ama mtu wako wa karibu akiwemo mama, baba, mke, mume na ndugu.
Na hizo kadi zinakuwa zina labda kikomo au ni za moja kwa moja kwa yule ambaye tayari ameshakuwa mwanachama wenu?
Kwa upande wa kadi, kwanza hapo kidogo nifafanue. Kwanza kadi zetu zipo za aina mbili. Kuna kadi ya muda na kadi ya kudumu. Kadi ya muda hii mchangiaji atapatiwa pale anapochangia kuanzia mara ya kwanza mpaka mara ya pili. Lakini hii kadi ya kudumu kuanzia mara ya tatu mpaka kuendelea. Na mchangiaji damu anatakiwa awe anachangia kila baada ya miezi 3 kwa mwanamume na kwa mwanamke kila baada ya miezi 4.
Labda ni jinsia gani ambayo inaongoza kuchangia damu?
Kwa upande wa jinsia, wanaume ndio wanaongoza zaidi kuliko wanawake.
Kwa nini ni wanaume zaidi kuliko wanawake?
Kwanza katika vigezo vya kuchangia damu, mwenzangu alivigusia kidogo. Vigezo vya jumla, kuna na vigezo ambavyo vinagusa kina dada tu. Vigezo vya jumla ndio kama alivyovitaja mwenzangu, kuwemo uzito, wingi wa damu, umri na vinginevyo. Lakini vigezo vya ziada ambavyo vinawagusa kina mama, mwanamke yote anayechangia damu asiwe mjamzito, asiwe ananyonyesha mtoto chini ya miezi 6 na wala asiwe katika period. Kwa hiyo kupitia vigezo hivi vinanyima fursa kina dada wasiwe wingi katika uchangiaji damu.
Labda kwa haraka haraka, labda kwa wiki au kwa mwezi, kuna uhitaji katika hospitali wa damu kwa kiasi gani, au mnatoa chupa ngapi labda kwa wiki ama kwa mwezi?
Kwa upande wa wiki, kama hesabu aloipiga mwenzangu
1700 kwa wiki
1700 kwa kila hospitali ama kuna hospitali maalum?
kwa
kwa hospitali zote za Zanzibar.
Okay.
Ukizungumza hospitali zote za Zanzibar, tutakuwa tumepata hospitali za private, tumepata hospitali za serikali.
serikali.
Labda kuna masharti yoyote ambayo mtu huwa anapewa pale ambapo anachangia damu kwa mgonjwa?
Masharti tunasema kwamba unapochangia damu, kama alivyosema mwenzangu kwamba kuna kadi ambayo tunakupatia. Hii kadi tunasema kwamba unaitumia endapo utakuwa una shida ya mgonjwa wako hospitali. Lakini kidogo nizungumzie neno hapa kwenye matumizi halisi ya kadi. Hapo zamani tulikuwa tunatumia kadi kwa mujibu wa una kadi kijiji kizima unakihudumia kadi yako moja. Lakini kutokana na namba ya wachangiaji damu ilivyokuwa iko chini na mahitaji ya damu yalivyokuwa juu, hatuwezi kuendana na mwenendo huo. Kwa hiyo Mpango wa Taifa wa Damu Salama umebadilisha kidogo idadi ya watumiaji wa kadi. Badala ya watu wote tumeweka watu ambao watakuwa ni wanne wahusika wa kadi ile. Kwa hiyo masharti ya mchangiaji damu ambaye kadi yake atakuwa anatakiwa kuitumia kwa watu wa aina nne, ambayo yeye mwenyewe mmiliki, mwenza wake, wazazi wake na watoto wake, ambao kama ana dada ambaye tayari ameshampa mume, huyo tunasema kwamba yeye jukumu lake liko kwa mume. Kama ana kaka ambaye tayari ameshakuwa na familia, basi familia anatakiwa ajihimu na kwamba naye kuwa na kadi. Kwa hili ni sharti la kupitia kadi. Lakini baada ya kuchangia damu kwamba kuna sharti la pamoja kwamba kuna mambo anatakiwa ayafanye baada ya kuchangia damu.
Kwanza apumzike ndani ya masaa 6, asifanye kazi nzito sana. Hapa tukizungumza kazi nzito, wapo wanaotafsiri kwamba siku hiyo walale tu, kitu ambacho sio sahihi. Unatakiwa usifanye kazi nzito sana. Ina maana kwamba unabeba madumu ya maji mawili mawili au magunia ya rumbesa, zile kazi ambazo unahisi hizi ziko over, unatakiwa uzipunguze. Lakini kuna maelezo mengine ambayo unapewa pale kwamba unywe maji kwa wingi baada ya kuchangia damu ili kuweza kuweka control moyo wako vizuri. Lakini pia utapewa maelekezo mengine kuhusiana na plasta ambazo unabandikiwa pale, jinsi ya kukaa nazo ili kuweza kuzuia zile damu zisije zikatoka kwa fujo. Kwa hiyo kuna mambo ambayo unapewa kama ni tahadhari kwako ambayo yanaweza kukujenga katika mazingira ambayo utakuwa uko salama zaidi.
Na mimi niseme kwamba kwa siku ya leo, asante sana, asanteni sana dada Nifa pamoja na kaka yangu Usi au wataalamu wetu, na naamini kwa wale ambao walikuwa hawajui kitu basi watakuwa wamejifunza kitu kuhusiana na uchangiaji wa damu salama, na yule ambaye alikuwa hana mwamko basi ataamka kwa namna moja ama nyingine. Na niseme tu kwamba hii sio mwisho, yani kipindi hiki ni mwendelezo, na hii yote ni kwa ajili ya kuendelea kuhamasisha wananchi ama watu kuchangia damu ili kuokoa maisha ya ndugu, jamaa na marafiki, lakini pia na wale wagonjwa ambao wana uhitaji wa damu. Na hapa studioni kwetu nilikuwa na wataalamu, kaka yangu Usi pamoja na dada Nifa. Na unaniona hapa mbele yako naitwa Nuru Mangi. Niseme asante kwa awamu hii ya kwanza ya kipindi chetu maalumu, na nikukaribishe kwa awamu nyingine. Usitoke na endelea kufuatilia Al Fatah TV Online. Asante.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube chaneli yetu AlfatahTV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.